Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu iko hivi, muda ndio unaoachiliaga vitu. Tunaenda sawa? Muda ndio unaachilia vitu. Kila kitu huku chini ya mbingu kimefungwa kwenye kitu kinaitwa muda. Ukisoma Mhubiri 3 inasema hivi, kila jambo lina muda wake na wakati wake. Tunaenda sawa sawa? Maana yake muda umebeba vitu. Ukifika huo muda, hicho kitu huwa kinatoka kwenye muda, kinaingia kwa aliyekusudiwa kwenye huo muda. Okay. Ngoja nijaribu hivi. Kuna muda ukitaka kufanya mambo yako, nipunguze sauti kidogo. Kuna muda ukitaka kufanya mambo yako, labda kuna jambo fulani la kimaendeleo unataka kulifanya. Kitu cha kwanza utaanza kuangalia muda wa kufanya lile jambo. Umewahi kujiuliza mbona uangaliagi kwanza hela, kipato? Ila unaanza kuangalia nitafanya lini. Unaposema nitafanya lini, ndani yako unaanza kusearch muda wa hilo jambo. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana utasikia nitaolewa 2025 au nyumba nitajenga. Tukikuuliza kwa nini umetaja huo muda, wewe mwenyewe uelewi. Ila ndani yako unajiona kabisa ukifika muda fulani nitafanya hilo jambo. Lakini unaweza ukakuta mpaka ule muda unafika na unapita na hujafanya. Maanake kuna kitu hakijaenda sawa. Sasa nikuelekeze. Iko hivi, shetani akitaka kuzuia jambo lako atakuja ataiba muda. Akiiba muda, ameiba lile jambo linalotoka kwenye huo muda. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana kwenye Waefeso ile sura ya 5 anazungumzia kuukomboa wakati. Alipokuwa anawaambia wale jamaa kuhusu kuukomboa wakati, alikuwa anajaribu kuwaambia hivi, maisha mnayoyaishi sasa hivi hamuishi kwenye wakati ambao Mungu aliwaambia muishi. Kwa mpo kwenye wakati huu, ila kiuhalisia wakati mnaouishi sio huu. Ngoja nijaribu hivi. Alikuwa anajaribu kuwaambia sasa hivi, tutolee mfano kwa kileo. Leo tarehe 24 mwezi wa 9 2023. Ila kuna watu hawaishi kiroho tarehe 24 mwezi wa 9 2023. Wako 2060. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kimwili wako 2023, ila kiroho wamebadilishiwa muda. Wanaishi kwenye muda ambao hawakutakiwi kuishi muda huo. Wapo kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo alichokuwa anaenda kuwaambia, anawaambia hivi, maisha mnayoishi sasa hivi nyinyi, huo muda mmepachikiwa. Huo muda sio wa kwenu. Muda wenu umetekwa. Anapozungumzia kukomboa, maana yake kuna mtu ameteka, ameshikilia. Na muda aliyokuwa amewapa baada ya kuuteka wa kwao, na ule muda kuna vitu ulikuwa unaviachilia kwenye maisha yao. Kwa hiyo wakawa wanaishi maisha ambayo vile vitu wanavyoviishi vinatoka kwenye ule muda aliyowapa aliyewateka. Tunaenda sawa? Sisi naongea vitu vigumu. Wangapi wananielewa? Kama wananielewa punga mkono basi. Nitie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo adui akija akitaka kuiba ndoa yako, ataiba ule muda uliokusudiwa kwa ajili ya ndoa. Maana ameiba ndoa. Adui akitaka kuiba promotion yako au kuinuliwa kwako, atakachokifanya atakuja atauchukua ule muda ambao umebeba kuinuliwa, afu ataondoka nao. Afu atakuachia muda ambao hauruhusu kuinuliwa, afu ataondoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wanarudishiwa muda wao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akitaka kuzuia ibada, nadhani umeelewa, anaiba ule muda wa wewe na Mungu. Kwa hiyo unajikuta kanisani huendi, mahali panapohusiana na Mungu huonekani. Sio kwamba hauna muda, upo, ila kwa ajili ya hilo jambo muda haupo. Na unajua muda umebeba vitu vingi, muda una tafsiri kubwa sana kiroho. Tunaenda sawa sawa? Mimi najua hapa wengi wana watu wanaowapenda, si ndio? Watu unaowapenda, kinachosababisha ule upendo ni kwa sababu ya muda. Ukiongeza spidi ya kuwa kumtafuta huyo mtu au kumpa muda mwingi, maanake huyo mtu anazidi kukupenda. Kwa nini? Muda upo mwingi. Wengi wanatafsiri mtu akiwa akupendi akupi muda. Ni ukweli. Ukiona tu muda wa kuanza kutafutana umepungua, maanake unatafsiri hafanyi nini? Hanipendi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo shetani akitaka kuiba muda wako wa wewe na Mungu, maana yake kuna vitu kaondoka navyo. Kaondoka na upendo wako kwa Mungu, alafu kaondoka na ibada ndani yako. Kwa hiyo unajikuta ukimwambia mtu twende ibadani, anasema alo, yani sina muda kabisa. Au twende kwenye mambo yanayohusiana na Mungu, alo, sina muda. Ila kaangalie anafanya nini hapo aliposema hana muda. Utakuta amelala au kaenda kuzurura. Hiyo inatafsiri kiroho kwamba muda wake wa Mungu umeibiwa. Kwa hiyo usimlaumu kwamba kwa nini haendi ibadani, hana muda. Hii ni tafsiri ndogo tu ambayo unaweza ukawa unajifanyia mwenyewe. Ukiona tu kuna kipindi ghafla yani ule muda wa kwenda ibadani ghafla kuna vitu huvielewi elewi, maana ni tafsiri chache kwamba muda wako umeibiwa. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.